Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimeambia iliyo kweli, niliyosikia niliyosikia kwa Mungu.
Niliyasikia kwa nani? Kwa nani? Mpe takbir. Mpe. Mtu huyo amesikia maneno kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Yesu ambaye ni Mungu.
We.
Kitabu cha Yohana 8:40.
8 inasemaje?
Wa Kristo. Subhanallah. 8:40.
Hivi ndio imani yao.
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ehe, ndiyo. Nani mpe? Nani huyo anayesema mnataka kuniua? Alaikum, amani iwe juu yenu, peace be upon you. Katika lugha ya Kifaransa, la paix soit avec vous. Katika lugha ya Kichina, sing yum peng. Katika lugha ya Kikorea, ewawa emata tu pomeniao. Na wale wanatoka maeneo ya Kenya kama sisi tunavyotoka maeneo ya Kericho, tunasema kalieta Jehova obur en okwek. Na kule Murang'a nayo wanasema dhayo wagai okoro hamwe nenywe, amani pamoja nanyi. Kule Kisumu wanasema kwema Nyasaye obed kodu.
Mtoto mwanamume. Subiri, tumepewa mtoto mwanakumbe, mtoto yule mwanamume. Twende.
Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa
Eh, eh, ndio. Subiri, naye
Huyu mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu hajui siku gani?
Ndiyo ya mwisho.
Kwa hiyo kama Yesu hajui siku ya mwisho, hata kwa Mungu.
Ndiyo.
Hebu niambie, kama Yesu hajui siku ile yaani siku watu wanakwenda kuhesabiwa hajui, ndio Mungu huyo hajui.
Hata season ya matunda ile angejua ile, akaulaani ule mti.
Sasa hii mashaka hii, lakini unasoma hii Biblia, hawa watu wanasoma wapi?
1:18 Kitabu 1:18 Mathayo. Nilitaka hata kuwapa hiyo.
Yule anayewafundisha na wapoteza hawa, ni mtakwenda kupiga kibiriti na
Nikaona.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Nabii Isaya kwa habari zenu, Akisema, watu hawa
enyi wanafiki, akisema nini Isaya? Ehe, watu hawa
waniheshimu kwa midomo tu mwalimu,
wananiheshimu tu kwa midomo pang'ang'a. Ehe,
ila mwalimu, mioyo yao iko mbali nami,
ila iko mbali kabisa na Yesu. Endelea.
Nao watu kama hao mwalimu, wananiabudu bure.
Ehe, niabudu mimi Yesu bure.
Rabbil alamin nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu katika imani, na vile vile ndugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu wa karibu, yani bimaana wa Kristo. Kwanza kabisa tunachukua nafasi ya mwanzo ili kumshukuru, kumpa sifa na kumtukuza na kumtakasa yeye Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa kuwa ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupa fursa kama hii, desturi na ada ya binadamu. Kwanza kabisa nitatangulia kwa kuwapa salamu wakazi wa mji huu wa Mukuru Kayaba, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vile vile kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kwa Waislamu, basi ndio waamkuka kwa tafsiri ya salamu hiyo niliyotangulia katika lugha ya Kiarabu, na tafsiri yake ni kusema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Wengi salamu alaikum, amani iwe juu yenu, peace be upon you. Katika lugha ya Kifaransa, la paix soit avec vous. Katika lugha ya Kichina, sing yum peng. Katika lugha ya Kikorea, ewawa emata tu pomeniao.
Na wale wanatoka maeneo ya Kenya kama sisi tunavyotoka maeneo ya Kericho tunasema Kalieta Jehova obur en okwek. Na kule Murang'a nayo wanasema Thayo wa Ngai okoro hamwe na inywe, amani pamoja nanyi. Kule Kisumu wanasema kwema Nyasaye obed kodu duto. Ndugu yangu, habari ya kushinda?
Nzuri.
Ndiyo, mimi naitwa mzee, naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
George Mulwa.
George Murwa. Karibu sana katika mkutano wetu wa amani. Naona walimu wazidi kufika. Mzee kaa chini, bado mwalimu wangu mkubwa anakuja sasa hivi. Umesema wewe ni wa dini gani Murwa?
Kristo.
Asante. Si hatia kuwa Mkristo, ni vizuri pia kuwa Mkristo, sawa eh? Una swali yoyote?
Bwana uliza kama unaamini Yesu ni Mungu ama
Oh. Mimi siamini Yesu ni Mungu.
nini?
Mpe. Timotheo wa kwanza 2:5, alafu nikaribishe mwalimu mwingine pia.
Inasema hata mtu Timotheo wa kwanza 2:5 hii hapa inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5. Mpe maiki. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Moja.
Mpatie amalize.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mpe. Waislamu takimbie. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Mmoja.
Mwanadamu.
Kristo Yesu.
Kwa hivyo siamini kama Yesu ni Mungu. Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Na ninaamini Yesu ni Mungu.
Akaumba, alikuumba wewe sio?
Wakati ya kuumba alikuwa, kwa sababu walisema wacha tuumbe.
Walisema wacha tuumbe. Kwa hivyo walikuwa pamoja wakasema wacha tuumbe.
Hakusema tuumbe.
Asante sana. Mpromote yuko hapo? Wacha tuumbe. Akasema wacha tuumbe. Sasa wewe umejuaje alikuwa na Yesu? Msaidie nini?
Nilijua alikuwa na Yesu kusoma katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6.
Aha, alikuwa pamoja na Yesu eh? Haya. Some.
Isaia 9:6. Wapi? Hii hapa inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
So dakta, mshauri, Mungu, Baba. Mpe maiki. Wakati wa Isaya sio? Mtoto amefanywa nini?
Msaleo.
Amezaliwa. Wakati wa nani?
Isaya.
Je, Yesu alizaliwa wakati wa Isaya ama baada ya Isaya?
Hiyo ni unabii.
Ndiyo, unabii. Kuna kitu kinaitwa utabiri. Kutabiri ndio na unabii, sio? Mtu anapotabiri kitu ambacho kwamba kinakuja. Sawa eh? Kwa mfano anatabiri Yesu anakuja. Kasema atazaliwa ama amezaliwa?
Tasaliwa.
Si amefanywa nini?
Msaliwa.
Asante. Hapo nazungumzia habari zingine kabisa, sio Yesu. Kwa maana kwanza Yesu na Mungu, Yesu, je, Yesu ni Mungu sawa?
Unabii ulitimia.
Ulitimia?
Philippians 2 mstari wa 5.
Aha. Haya, twende kazi. Wafilipi 2:3.
Wafilipi 2:3 2:5 inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
2:3. Nasemaje? Ndio. Ambaye Mpe. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo unasema Yesu hapo mwanzo alikuwa namna wa nani?
Bwana kama Mungu na kuona kuwa sawa kukuwa Mungu kwa maana
Alikuwa kama Mungu. Alafu nakuuliza, baada ya Yesu kuona yeye si sawa kuwa na Mungu, akawa nani?
ndani akatua hiyo,
Akatoa hiyo akawa nani? Akachukua nini?
akachukua mwili yani,
Aha, akachukua mwili wa binadamu, si ndio?
lakini alikuwa sawa na Mungu,
Walikuwa sawa na nani?
kwa sababu ni Mungu.
Asante.
Na unabii umesema atakuwa Mungu.
Asante sana. Atakuwa nani?
Mungu
Sasa Yesu alipokuja duniani alikuwa nani?
kuwa Mungu.
Mungu yeye mpe huyo. Yohana 8:40. Malizie malizie na walimu pia wako hapa wengi.
Kitabu cha Yohana 8:40.
8 inasemaje?
Wa Kristo. Subhanallah. 8:40.
Hivi ndio imani yao.
Inasema Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndiyo. Nani? Mpe. Nani huyo anayesema mnatafuta kuniua sasa mimi mtu?
Yesu Kristo mtu.
Anajiita nani? Mpe huyo. Hesabu 23:9 19.
Hesabu 19
23:19.
23:19. Ndio maana yake hivyo. Mungu si mtu.
Mpe. Mungu sio nani? Na Yesu amejiita yeye ni nani?
Sema yeye ni mtu.
Ala. Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni Mungu.
Amejiita yeye ni nani?
Amesema yeye ni mtu na tena yeye anajiita yeye ni Mungu.
Amejiita yeye ni nani?
Ni Mungu.
Amejiita yeye ni Mungu. Mpe maiki. Maiki ni yako. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, anafanya kazi tofauti.
Hebu msikie kwa Waislamu na msikie.
Yaani ni Mungu mmoja, ni kama sasa wewe ni Mungu na wewe Mungu
Sio mimi kama Tuendelee.
kama wewe ni Mungu. Yaani ni kama Mungu vile mikono na kichwa inafanya kazi moja. Yaani inaweza, yaani ni kitu kimoja, ni mwili moja.
Very good. Kwa hiyo kama kichwa na mwili ni kitu kimoja, inaweza kuachana?
Haiwezi kuachana mkono na kichwa.
Aha. Kwa hivyo je, huyu Yesu na Mungu wanaweza kuachana?
Hiyo ni mwili moja. Yesu ni vile tu alishuka
Nimekuuliza swali. Umesema Yesu na Mungu ni kitu wanaweza kuachana?
kimoja. Hawezi kuachana.
Mpe huyo andiko langu la mwisho. 27:45 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 27:45.
45 inasemaje?
Kwa daktari inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Hata maliza.
Na kama saa 9 akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yesu akasemaje? Maana yake Mpe. Nani huyo anayelia amewachwa?
Yesu Kristo
Amewachwa na nani?
alikuwa analilia Mungu, lakini akasema
Hebu subiri kwanza, hebu subiri. Unaleta raha duniani. Alikuwa analilia nani?
Mungu.
Kwa maana yeye si nani?
Yeye ni Mungu.
Analilia nani? Waislamu takbir. Analilia nani?
Analilia Mungu.
Analilia Mungu. Amewachwa na nani? Nani kamwacha?
Ni Mungu.
Amewacha nani?
Yesu ndiye analilia Mungu
Aha, analilia Mungu vipi?
kwa sababu ilikuwa ni kazi yake, alikuwa anatuma, alikuwa anataka kuikamilisha.
Very good. Nani alikuwa anatumwa?
Yesu Kristo alitumwa na Mungu,
Alitumwa na nani? Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa nani?
kwa Mungu. Na yeye tena ni Mungu.
Waislamu takbir. Kisha baba. Nimeongezea moja ustadi wewe. 6:12 Marko.
Ngoja 6:12 Marko.
Ni Marko ama Luka? Alienda mlimani kuomba Luka.
Luka inasema 6:12. Hii hapa inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe. Nani alikwenda mlimani kumwomba Mungu?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu akakesha usiku kucha kwa kumwomba nani?
Mungu.
Kwa maana Yesu nani?
Mungu.
Abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu Habibu na Mustafa Muhammad sallallahu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo anatetea Yesu Mungu, kesho tukisimamisha hapa mada kama Yesu mwana wa Mungu, tena atakuja kutetea Yesu mwana wa Mungu. Hii ni imani gani? Hii ni imani ambayo kwamba ni ya balaa. Sasa mimi naenda moja kwa moja kwanza kwa kijana wa kwanza, nimfundishe mambo mbili tatu tu. Hebu mpatie mic kidogo.
Anaye.
Kijana, habari gani?
Nzuri.
Kwa hapa.
Naam.
Jana tulizungumza Yesu kwa nani?
Kwa mtume ulimwenguni mote.
Kwamba yeye ni mtume kwa nani?
Ulimwengu wote.
Na unakubali ama unakataa?
Nakubali.
Kwamba Yesu ni nani?
Ni mtume wa ulimwenguni kote.
Asante, umejibu, hakuna kitu ya kuzungumza. Ile maneno yote ulikuwa unaongea ina maana, mpatie huyu mwingine. Sasa wewe unakubali Yesu mtume, unasimama hapa kusema Yesu Mungu na unajua yeye mtume. Haya, ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Habari ya tangu jana.
Kwa salama.
Sasa wewe ukatetea Yesu mtume jana ulimwengu mzima.
Unajua jana sikuwa na msomaji wangu.
Haukuwa na msomaji.
Kwa hivyo kesho tukipata nafasi tuweke hiyo mada vizuri sasa.
Mada gani?
Hiyo ya mtume ume kati ya Muhammad
Subiri kidogo. Kati ya Muhammad na Yesu nani mtume wa nini?
nani ulimwenguni kote?
Wewe unakubali nani mtume ulimwenguni mote?
Yesu Kristo
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa ulimwengu Asante sana, tushamaliza mada.
wote.
Mwalimu, chukua mic. Kumbe Yesu ni mtume, si Mungu. Sasa mlikuwa mnafundisha nini? Mzuri huyu mzuri alikuwa anasema kuna nabii kama Yesu, kuna nabii. Mimi namnukulu tu taratibu, kuna nabii. Kwa hiyo ina maana kwamba anakiri na kukubali kwamba Yesu ni nabii, na mimi nakubali 9:17 Yohana. Twende, tunaanza hapo operation.
9:17 kitabu cha Yohana.
Twende mwalimu, haraka haraka.
Naona anaandika 9:17 kitabu cha Yohana.
Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Andiko lake la 17, mwalimu acha nipate. Inasema hivi.
Ndio.
Basi akamwambia yule kipofu.
Akamwambia yule kipofu, sikie maneno haya, si ya kwangu, ya kwangu wacheni hapa, ya Biblia chukueni, fuateni. Twende.
Akamwambia yule kipofu kwa mara ya pili. Wewe wasemaje?
Wewe wasemaje katika habari zake?
Katika habari zake Kwa vile alipokufungua macho.
Pili, Yesu amefanya miujiza, amemfungua kipofu macho. Kipofu haoni, lakini amefunguliwa macho. Sasa wenye macho wanamuuliza, wewe unasemaje kuhusu habari aliyokufungua macho? Sikia jibu ya sikia jibu ya kipofu, alafu angalia yule anayeona majibu yake vipi. Twende mwalimu.
Kipofu
Ndio.
akasema
Kipofu aone, anasema hivi, twende.
ni nabii.
Mpatie huyo.
Anao.
Kipofu anaona?
La.
Haoni. Wewe na kipofu anaweza kuongoza mwingine nani?
Mimi.
Wewe. Lakini sasa tunapata kwamba kipofu anakiri kwamba Yesu ni nani?
Nabii.
Kwa hiyo Yesu nani?
Mungu.
Alikuwa hajui.
Nithibitishe.
Twende taratibu. Maneno yale kwa ufupi tuyafute katika Biblia matuache.
Yabaki tu.
Yabaki kwamba Yesu nani?
Kwamba Yesu Mungu.
Anasema Yesu nani?
Nabii.
Wewe una macho unasema Yesu nani?
Mungu.
Sasa wewe na kipofu, nani kipofu sasa?
Haya.
Ndio huyu Yesu anasema wana macho lakini hawaoni. Subiri kidogo. Ulitoa andiko Isaia 9:6 kweli? Maana ya kutoa andiko hilo nini?
Kuthibitisha kuwa Yesu ni Mungu.
Maandiko hayo yamethibitisha Yesu Mungu.
Naam.
Hebu irudie uangalie makosa yako. Mimi nakufundisha. Wewe unajua unasoma unaruka haleluya Yesu Mungu, lakini maandiko haijasema Yesu Mungu.
6:9.
9:6 Isaia, twende.
Inasema hivi, maana kwa ajili yetu,
Kwa maana kwa ajili yetu
mtoto amezaliwa.
Subiri. Sikieni, mwenye masikio asikize. Sasa sikie maneno haya, andiko inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Twende.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Subiri, tumepewa mtoto mwana, kumbe mtoto yule mwanamume. Twende.
Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa.
Ndio. Subiri, naye ataitwa, naye ataitwa. Mpatie maiki.
Anaye.
Umesikia maneno hayo?
Naam.
Naye,
Sifa zake
subiri kidogo, naye na kina nani?
ataitwa
Na si wanadamu tu.
Mrudishie maiki. Wanadamu watamuita, si Yesu atasema mimi Mungu, wala si Mungu atasema Yesu Mungu. Na hamna andiko kama hiyo. Wanadamu watamuita kama vile wanadamu wa Kakamega walimuita Jehova Wanyonyi Mungu. Wenyewe walimuita, si Mungu. Kama vile wale wa Budha wakamuita Budha Mungu, ni wanadamu wamemuita, si Mungu. Hakuna mahali Yesu kasema mimi Mungu. Hakuna mahali Mungu kasema Yesu Mungu mwenzangu. Twende mwalimu.
Anasema hivi, naye ataitwa jina lake naitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Mshauri wa ajabu, Subiri tena, jina lake si kwamba atakuwa jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu. Uongo wa kwanza upi? 22:40 Luka. Tuone kama Yesu alikuwa Mungu mwenye nguvu. Twende mwalimu.
22:40 kitabu cha Luka Mtakatifu. Inasema hivi, Alipofika mahali pale, walimwambia, ombeni ya kwamba msiingie majaribuni.
Ndio. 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 Huyu ni Yesu anafika pale, anawaambia ombeni msiingie majaribu. Twende.
Mwenyewe akajitenga nao, kama kiasi cha kutupa jiwe,
Ndio. Ndio. Yeye mwenyewe anajitenga na wanafunzi kiasi cha kutupa jiwe. Twende.
akapiga magoti.
Huyu Yesu ambaye anasema Mungu, Yesu anapiga magoti. Twende.
Akiomba,
Subiri, akifanyaje?
Akiomba.
Anaomba nani? Yeye Mungu anaomba nani? Akiomba, twende.
Akiomba akisema, E Baba, E Baba,
Ndio. Ndio. E Baba, subiri. E Baba, Baba nani? Patie huyu mic.
Naona wanaandika mpya hiyo.
Baba ni nani hapo? Mimi swali langu hivi, Yesu anaomba kweli?
Naam.
Anaomba nani?
Baba.
Baba. Baba ni nani?
Aliye ndani yake.
Baba aliye ndani ya nani?
Ndani yake anaiomba nafsi yake mwenyewe.
Oh, kwa hiyo Yesu alikuwa anajiomba eh?
Naam.
Okay, mpatie mic, twende.
Inasema hivi, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali ni mapenzi yako yatendeke.
Ndio. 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 Twende. Ndio. Twende. Twende.
Malaika akatoka,
Malaika akatoka,
malaika akatoka mbinguni, akamtokea, akamtia nguvu.
akifanyaje? Akafanyaje? Patie huyo.
Anayo.
Malaika anatia nani nguvu?
Yesu.
Ina maana kwamba Yesu hakuwa na nini?
Acha nikupe mfano.
Wewe, malaika anatia nani nguvu?
Yesu.
Kwa hiyo hakuwa na nini?
Alikuwa nazo.
Mwalimu, Malaika akatoka akamtia nini?
Nipo. Malaika akatoka akamtia nguvu.
Malaika anamtia nguvu. Malaika anatia Yesu nguvu. Ina maana gani? Ina maana kwamba Yesu hana nguvu. Sasa hawa wanatudanganya kwamba Isaia 9:6 ni maneno ya Yesu, yanamhusu Yesu kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu, kumbe hana nguvu. Maneno yale hayamhusu Yesu. Mwalimu, Isaia 9:6 haimuhusu Yesu.
Nipo.
Mpe mic. Mpe.
Nikamwambia hiyo huko usiende huko.
Mpe. Maneno hayo hayamhusu Yesu. Yesu hana nguvu.
Thibitisha na haya.
Rudia andiko hilo hilo.
Inasema hivi, Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndiyo. Maana Patie mic. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naam. Clinton.
Clinton. Clinton, wewe unajua Kiswahili?
Naam.
Wewe unajua ni aibu mimi kuja kukufunza hapa Kiswahili?
Kwa sababu hujafuatilia maandiko.
Mimi nafuatilia ufuatilia. Angalia, nikisema mimi nimevaa kanzu, tayari bado.
Tayari.
Mimi nimekula, tayari bado.
Tayari.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tayari bado.
Tayari.
Wakati gani? Maneno yale yanaandikwa wakati wa Isaia, miaka 600 Yesu hajazaliwa. Mtoto ashazaliwa tayari. Huyu anakuja kutuambia hapa ni Yesu. Sio mtoto atazaliwa. Ingekuwa inamhusu Yesu, ingesema kwa ajili yetu mtoto atazaliwa.
Tutapewa mtoto mwanamume. Isaia 9:6 si habari ya Yesu, umeanguka kabisa.
Haya, nikupe haya.
Ona, si usilimu.
Acha nikupe haya.
Mwalimu wako ameenda wapi?
Yuko hapa.
Hebu aje sasa. Wewe unajua, naona unatapatapa tu, wewe mpatie.
Ipo.
Ipo, nitarudi kwako. Mpatie mic. Ndugu yangu wewe. Ukatoa 28:18. Hebu nenda 28:18 Mathayo hiyo. Mimi nakufanyia operation mbili niketi chini.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28:18.
28:18.
Kitabu cha Mathayo 28:18. Andiko linasema hivi.
Ndio.
Andiko lake la 18 linasema hivi. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao. Ndio. Ndio. Wapi?
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwa jina na nani Patie.
Anayo.
Maana kutoa andiko ile ilikuwa nini? Ilikuwa sikufahamu. Nani amezungumza maneno hayo?
Yesu.
Yesu anasema amepewa nini?
Mamlaka mbinguni na duniani.
Wapi na wapi? Mzungumzaji nani?
Yesu Kristo.
5:37, 5:31 Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 5:31.
Twende.
Kitabu cha Yohana 5:31.
Inasemaje? Ndio.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu Si kweli.
Ndio. Si nini? Mpe huyo.
Anayo.
Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
Si kweli.
Yuko anayemshuhudia na ushuhuda anayemshuhudia ni nini?
Akijigamba hatakuwa msema kweli.
Hatakuwa msema kweli.
Au akinena sifa zake
Subiri, subiri, pale hakuna neno kujigamba, pale neno kujishuhudia. Bi maana akizungumza maneno yoyote peke yake, maneno yake si nini? Anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
utakuwa uongo.
Wa uongo. Anayesema kwamba nimepewa mamlaka yote nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo ushuhuda huo ni wa nini?
Si wa uongo.
Si wa uongo. Nini maana ya yote?
Yote, kila kitu.
Yote kabisa. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kila kitu, hakuna kinachomshinda. Kweli?
Ni kweli.
20:20 Mathayo, tuone. Wewe vipi?
Kitabu cha Mathayo 20:20.
20:20. Twende.
Vijana hawa. Anasema hivi. 20:20 inasema hivi.
Aje.
Ndipo mama yao wana Zebedayo wakamwendea pamoja na wanao wakamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. Ndio. Wakifanyaje? Ndio. Twende.
Akawaambia, wataka nini?
Ndio. Twende.
Akawaambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto.
Ndio. Na mwingine Patie huyo. Andiko hilo umesikia? Mama ya Zebedayo anaenda kwa Yesu na vijana wake wawili, kweli? Anamwambia Yesu aamuru mmoja aketi mkono wa kuume na mkono wa mmoja mkono wa kushoto, kweli? Ni kweli? Yesu si ana mamlaka yote?
Ndio.
Si atawapa?
Angewapa. Angewapa.
Kwa nini?
Basi acha asome kweli yake.
Anajua mwalimu, soma. Anajua.
Shimo ile imechimba, anaingia mwenyewe. Inasema hivi, katika ufalme wako.
Ndio.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu ndio, Yeye anawaambia nyinyi hamjui mnaloliomba.
akasema, hamjui mnaloliomba.
Twende.
Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywa mimi?
ndio, kikombe Twende.
Wakamwambia, twaweza.
ndio, Twende.
Akawaambia, Hakika, hakika, hamtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume,
Akawaambia nini? ndio, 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 kuketi. Huyu ni Yesu anasema kuketi mkono wangu wa kuume, twende, na wa kushoto, Sina amri, sina mamlaka.
na wa kushoto, sina amri kuwapa.
Wewe ukisema kwamba Yesu ana mamlaka ya yote unadanganya. Yesu hana mamlaka yote ya kupeana ufalme wa mbinguni, Yesu hana. 18:14 Ufunuo. Hii pia Yesu hana. Ndio mimi nakwambia ushuhuda ule uongo.
Angalie mamlaka nyingine Yesu hana. Twende.
Na malaika mwingine akatoka
Malaika mwingine akatoka, ndiyo,
katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto.
Patie huyo. Umesikia? Kumbe moto kuna malaika yuko na mamlaka juu yake, kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kwamba moto mamlaka yake Yesu hana, kweli?
Hiyo ni kazi amewapa
Nani amewapa?
kama rais
Wewe. Wewe ulikuja hapa kusema kwamba Yesu ana mamlaka na kumbe mamlaka ya moto Yesu
yote, ako nayo pia.
Wauliza swali hili, swali hili, na nakupa chansi hizi,
Moja. Mbili.
sawa? Umesema Yesu nani?
Ni Mungu.
Wapi Yesu anasema mimi Mungu? Chance mbili. Wapi aya Yesu anasema mimi Mungu? Chance number 1.
Wafilipi 2:5 hadi 6 hadi 8.
Haya, Wafilipi 2:5 ati Yesu anasema mimi Mungu. Wewe hujasikia swali.
2:5 kitabu cha Filipi inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akautoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana kuwa na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. 8 tumefika.
Haya, mpatie. Aha, haya zungumza tukusikie.
Hapo mwanzo alikuwa ni Mungu, lakini utukufu wake akauweka kando, akaja akiwa mwanadamu.
Aha. Okay. Okay. Swali langu lilielewa?
Nilielewa.
Niliuliza nini?
Wapi haya Yesu anajiita kuwa Mungu, lakini akasema, alisema namna gani? Akijishuhudia, ushuhuda wake utakuwa ni wa
Kwa hiyo Yesu akijishuhudia ushuhuda wake ni nini?
Utakuwa wa uongo.
Ni wa uongo kabisa, kweli?
Kweli.
Patie huyo. 8:40 Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 8:40. Haya, inasema hivi Yohana 8:40.
Leo anasema Yesu akizungumza maneno ni uongo huyo.
Inasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua. Kuniua mimi mtu ambaye nimeambia iliyo kweli.
Niliyasikia kwa nani?
Niliyasikia kwa Mungu.
Kwa nani? Mpe takbir. Mpe. Mtu huyo amesikia maneno kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Yesu ambaye ni Mungu.
Wewe. Hawa watu wote wanakucheka. Huyu kuisha. Yesu anasema ninyi mnatafuta kuniua mimi nani?
Mtu.
Niliyesikia maneno kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani?
Lakini na Yesu.
Asante, mpe mic. Anaelewa kumbe kuna Mungu, kuna Yesu, lakini anatupotezea wakati. Mwalimu, maneno ya mwisho, mimi naketi chini, Mwalimu Abubakar kuja chukue mic.
Nipo.
Timotheo wa kwanza 2:5. Wao wanazungumza maneno hawana confidence. Hawana confidence hapa, lakini msijali, nyinyi bado watoto wadogo.
Bado bado.
Someni someni kidogo, fungueni Biblia, lakini wapeleke pazuri. Mjue Uislamu ndio dini ya kweli, msidanganywe huko.
Wa kwanza ngapi?
Kweli mimi nawaambia. Wa kwanza 2:5.
2:5 inasema hivi.
Twende.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio. Mungu mmoja, twende.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu Nani?
Yaani mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Yesu ni mwanadamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi Abubakar, karibu maiki ya kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haya. Ndugu yangu habari gani?
Nzuri.
Ndugu yangu kuna swali?
Yeah.
Alete.
Na wakati alikuwa mbinguni alikuwa Mungu.
Wakati yuko mbinguni alikuwa Mungu.
Eh?
Yeah.
Una ushahidi? Yesu anatuonyesha mbinguni, sawa?
Sawa.
Yesu akisimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Baba.
Kwa hiyo kuna Mungu na mkono wa kulia kuna nani?
Na Yesu.
Kwa hiyo kuna Yesu na nani?
Baba.
Mpe huyu mwingine. Takbir. Mpe brother. Yesu Mungu wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Mungu ni mmoja, eh?
Naam.
Mungu anaweza kuingia kwa tumbo?
Si tumbo, nafsi yake.
Mungu anaweza, nisikize, Mungu anaweza kuingia kwa tumbo?
Kupitia roho.
Anaweza kuingia, eh?
Naam.
Haya, mpe sasa. Luka 1:26. Yote hapo lazima muniambie.
Luka 1:26 inasema hivi.
Twende mwalimu.
Inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli Alikuwa ametumwa, inasema hivi.
Mwezi wa sita, alitumwa na nani?
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Alitumwa na nani?
Na Mungu.
Malaika nani huyo?
Gabrieli mwalimu.
Alitumwa na nani?
Na Mungu.
Kwenda wapi?
Kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti.
Kwa mwanamwali.
Mwanamwali bikira. Alikuwa ameposa na mtu jina lake Yusufu.
Mpe tosha hapo kwanza. Ndugu yangu, aliyetumana ni nani?
Malaika.
Aliyetumana ni nani?
Mungu.
Akamtuma nani?
Malaika.
Kwenda kwa nani?
Kwa bikira.
Kwa hiyo Mariamu analetewa ujumbe na nani?
Malaika.
Tegesha masikio hapo, usijifanye uelewi. Nipe endelee.
Naweza kusema mwalimu.
Twende mwalimu.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu ulipewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Safi. Bwana, wewe sikiza, eh? Bwana yuko pamoja na wewe Mariamu. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Safi.
Akawaza moyoni,
Mariamu anawaza kwenye moyo wake, anasema nini?
salamu hii ni namna gani?
Hii ni salamu ya vipi? Mbona sielewi?
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Mariamu, masikio, msisome Biblia vice versa. Watu wanasoma Biblia kuielewa, nyinyi mnasoma Biblia kuiponda. Ni vipi? Soma.
Inasema mwalimu, usiogope Mariamu,
Safi. Usiogope wewe Mariamu, kwa maana Mariamu Umepata neema kwa nani?
kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa Mungu.
Umepata neema Mariamu kwa nani?
Kwa Mungu.
Mpe maiki. Neema imetoka kwa nani brother?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu anapeana neema kwa Mariamu, sawa?
Naam.
Hii neema hiyo unajua ni nini?
Naam. Kiza, acha nikusimulie.
Ni nini hapo kwanza? Sio kusimulia, ishasimulia Biblia, eh? Biblia ishasimulia tayari, hamna cha kubahatisha hapa.
Umepata neema kwa Mungu.
Umepata neema wewe Mariamu kutoka kwa Mungu Mwenyezi, eh?
Tazama, utachukua mimba
Tazama Mariamu, utabeba mimba Mariamu,
na kuzaa mtoto mwanamume.
utazaa mtoto wa kiume. Mpe maiki. Mariamu atazaa mtoto wa nini?
Wa kiume.
Kutoka kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Ujumbe umetoka kwa nani?
Wa Mungu.
Mariamu abebe nini?
Mimba.
Mimba ya msichana ama mwanaume?
Mwanaume.
Swali linakuja, Mungu mwanaume?
Mume.
Hey.
Acha nikupe haya.
Alete sasa.
Nipe Matendo
Soma.
Hata wenyewe wamestuka.
2:32.
Soma kabisa.
Yesu huyo Mungu alimfufua. Yesu huyo Mungu alimfufua.
Yesu huyo Haya, mpo umetoa mwenyewe. Huyo Yesu alifufuliwa na nani?
Nafsi yake.
Wewe. Hebu mpe. Wewe unatoa aya alafu uelewi. Nimesoma, msisome vice versa Biblia. Soma ilivyoandikwa. Rudia tena.
Inasema mwalimu,
Wewe unasoma aya alafu uelewe. Wewe vipi?
Yesu.
Takbir. Soma.
Yesu huyo Mungu alimfufua.
Yesu Yesu huyo Mungu Mpe. Aliyefufuliwa ni nani?
Anayo.
Aliyefufuliwa ni nani?
Yesu.
Alifufuliwa na nani? Takbir. Swali linakuja, umetoa aya mwenyewe. Mimi si babaiki. Na kuuliza swali, huyo mwenye anafufua ni nani?
Jinsi nilivyosema mwanzo, ukienda katika Mwanzo 1:1 inatufahamisha na tuumbe.
Haya, mpe asome. Mimi sibahatishi hapa. Amesema Mwanzo 1:26. Asoma.
Inasema mwalimu, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Hebu tuendelee. Mungu akasema, Hebu mpe ndio point yako huyo.
Aha.
Mungu akasema na tuumbe mtu, sawa?
Aha. Alikuwa na kina nani?
Subiri sasa, mimi naja hapo.
Haya.
Mungu akasema na tuumbe, sawa?
Naam.
Ametumia wingi.
Aha.
Si ni kweli?
Naam.
Aha, tena 27.
Inasema mwalimu hivi, Mungu akaumba
Mpe. Mungu akafanya nini?
Akaumba.
Wewe wakaumba Wakaumba.
Inasema kusema Mungu akaumba mtu.
Mpe. Mungu akaumba ama wakaumba?
Akaumba.
Wangapi?
Mmoja.
Kwa hiyo Mungu akafanya nini?
Akaumba.
Mpe huyu mwenyewe mwalimu wako huyu, mpe. Habari gani?
Nzuri.
Unaitwaje?
Paul.
Mkristo.
Mkristo.
Chunga usiende motoni eh?
Hakuna shida.
Yesu ni Mungu?
Ndio.
Okay.
15:26.
Haya, twende.
Qur'an.
Soma. Wewe unaingia kwa habari kubwa.
15:26 mwalimu.
Twende.
Inasema hivi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Inasema hivi Qur'an.
Naam.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo.
Mungu anasema tulimuumba mwanadamu kwa udongo. Tosha.
Tumemuumba mwanadamu.
Sasa
ina maana kuna wingi hapo. Kuna wingi.
Hebu wewe ushawahi kwenda shule?
Ndio.
Umesoma shule kabisa?
Kabisa.
Haya, sasa nakupatia interview. Umesoma shule mpaka ukahitimu kabisa, kisha mwisho ukaajiriwa kazi kwa kampuni. Nisikize vizuri eh. Ulipoajiriwa kazi, ukafanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kisha kuja ukapata shida. Ulipopata shida imefika katikati ya mwezi, ukasema wacha nimfuate bosi mimi, manake hii shida bila bosi siwezi tatulika. Ukamfuata bosi, bosi ukamwambia mimi niko na shida, nahitaji hela. Pesa ngapi? Nataka shilingi 5,000. Akwambie wewe, sikize, akwambie wacha tutaangalia. Ataangalia na nani?
Yataangalia akiwa peke yake.
Takbir! Kumbe unaelewa eh? Kumbe unaelewa mcheza akili eh? Akisema wacha tutaangalia, yuko na nani pale?
Hapo ako peke yake.
Kwa hiyo Mungu aliposema nana tutaumba, yuko peke yake ama kuna mwingine?
Kuna mwingine.
Wapi? Yupi mwingine nionyeshe?
7:5 Yohana.
Soma.
17:5 mwalimu.
Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wamekufuru waliosema ya kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Hiyo ndio kukufuru kabisa. Soma.
Nasema hivi. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe. Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla
Hebu mpe huyo ananipotezea muda. Brother, mwenye anaenda kutukuzwa na mwingine nani?
Ni Yesu Kristo.
Kuna Mungu anaweza kujitukuza, Mungu atajitukuza ama atatukuzwa na mwingine?
Alimwambia Baba amtukuze na utukufu aliokuwa nao kabla ya ulimwengu.
Huyu baba ni nani?
Mimi sina shida kabla ulimwengu umekwisha. Hebu nikuulize jambo moja. Mungu anaweza kukosa kujua siku ya mwisho? Yaani ile siku watu wataenda kuhesabiwa na Mungu, Mungu anaweza kukosea?
Hawezi kosa kujua.
Na lazima ajue ile siku, si ndio?
Ni kweli.
Mwalimu, 24:36 Mathayo. Hebu nataka munijibu hapa eh. Yesu anajua siku ya kiyama hajui? Soma.
Inasema hivi mwalimu. Walakini habari ya siku ile.
Walakini habari ya siku ile mpe sasa. Habari ya siku ile ni gani hiyo?
Siku ile mwisho wa dunia.
Ya mwisho wa dunia. Haya, tegesha masikio eh. Soma.
Inazidi kusema. Na saa ile hakuna ajuaye.
Na saa ile hakuna afanye nini?
Ajuaye mwalimu.
Hebu mpe kwanza. Na saa ile, yani siku ile na saa ile, yani haijulikani siku wala dakika wala masaa. Kweli?
Kweli.
Hakuna anayejua, sawa? Hebu mpatie sasa. Twende.
Inazidi na kusema hata malaika walio mbinguni.
Hata malaika wako mbinguni hawajui. Mpe. Malaika si watakatifu wa Mungu?
Ni kweli.
Lakini hawajui siku gani?
Hiyo siku ya mwisho.
Ya siku ya kiyama eh? Haya, twende.
Inazidi na kusema Wala
ndio. wala nini?
Mwana. Wala mwana.
Mpe. Huyo mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu hajui siku gani?
Hiyo ya mwisho.
Kwa hiyo kama Yesu hajui siku ya mwisho, hata kwa Mungu?
Ndio.
Hebu niambie, kama Yesu hajui siku ile, yaani siku watu wanakwenda kuhesabiwa, ndio Mungu huyo hajui sasa.
Hata season ya matunda ile angejua ile akaulaani ule mti.
Mashaka Lakini unasoma hii Biblia.
118.
Hawa watu wanasoma wapi?
118 Mathayo. Nilitaka hata kumtoa sasa hivi.
Yule anayewafundisha na wapoteza hawa, nyinyi mtakwenda kupiga kibiriti na Mungu nyinyi.
Nikaona wamekuwa baridi.
Ini
Hey, aya, hii imani yenu hii ya Yesu Mungu, lakini siamini kama kuna Wakristo wote wanaamini kama Yesu Mungu.
Anabebwa na punda.
Mimi siamini hiyo. Labda ni hawa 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 ndio wanaofundishwa hapo. Yule anayewafundisha nyinyi amewapoteza. Niko na swali nataka kuwauliza wote watatu hao. Kwanza mpe wa mwanzo huyu. Kaka,
Eh,
nadhani wewe akili uko nayo timamu.
ninayo.
Nauliza swali fupi sana. Sawa sawa na kunywa maji baridi wakati wa jua kali.
Eh, sawa.
Sawa eh? Mungu anaweza kuwa na ndugu zake?
Hapana.
Mpe huyo. Brother, swali liko kwako.
Naam.
Mungu anaweza kuwa na ndugu zake, Mungu mwenyewe awe na mabrother? Usiangalie huyo. Wewe nakuuliza, wewe unaangalia mwenzako. Yesu anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Yesu huyo. Kwa hiyo nakuuliza wewe, Mungu anaweza kuwa na ndugu?
La.
Hawezi.
Naam.
Mpe huyu. Brother, wewe naona ndio kichwa kabisa katika hawa.
Ndio. Sawa.
Mungu anaweza kuwa na ndugu zake?
Ndio anaweza.
Kuwa na ndugu zake.
Ndio.
Na Mungu anaweza kuomba?
Ndio anaweza omba.
Mungu aabudu kabisa?
Ndio. Kabisa.
Hii kubwa. Hii ni kubwa kabisa.
Wewe Mungu.
20:17 Yohana. Tunaanzia hapo.
20:17 kitabu cha Yohana mwalimu. Inasema hivi. Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu anasema usinishike. Endelea.
kwa maana sitapaa kwenda kwa Baba.
Kwa maana hebu mpe huyu. Naanzia huku. Unajua naenda mmoja baada ya mwingine hapo. Nataka wanielewe hawa. Wasiponielewa hawa moto itakuwa juu yao. Shughuli yao. Sisi kazi yetu ni kusema tu. Brother, Yesu anasema napaa kwenda kwa Baba, sawa?
Eh, sawa.
Kwa hiyo Yesu anaenda kwa Baba, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo Yesu yuko na nani?
Baba.
Yuko na Baba, eh?
Naam.
Haya, teremka chini, naja kwako. Ehe.
Inazidi na kusema, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Ndio. Nenda mpe huyo mwingine. Yesu anasema nenda kwa ndugu zangu kawaambie, sawa?
Kimwili.
Sawa, hata kama ni kiroho. Kwa hiyo Yesu anatumana ndugu zake.
Naam.
Kwa hiyo Yesu yuko na nani hapa duniani?
Alipokuja alichukua mwili wa kibinadamu, ule uungu wake aliuweka kando.
Haya, mpatie sasa, endelee. Na bado hapo hapo. Twende, nenda kwa ndugu zangu, ehe.
Inazidi na kusema, ninapaa kwenda kwa baba yangu, kwa baba yangu naye ni baba yenu.
Ndio. Ninapaa kwenda kwa nani? Ambaye wewe, nataka huyu. Sasa sikio, maliza.
Inazidi na kusema, kwa Mungu wangu
Ehe. Kwa Mungu wangu mimi Yesu. Wewe, sikizeni hapo nyinyi. Kwa Mungu wangu mimi Yesu.
naye ni Mungu wenu.
Naye hebu mpe. Brother, Yesu anasema anaenda kwa Mungu wa
Naam.
Mungu wake.
ambaye ndio Mungu wa Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wa Kwa hiyo Yesu yuko na Mungu, anaenda kwa Mungu wake, ndio Mungu wetu sisi.
Mungu wetu. Wetu.
Hebu mpe huyu. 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 Huyu mwenye ako na tai huyu. Kabisa. Habari gani?
Vizuri.
Safi, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
Job.
John
John. Aha. John, mimi dini yangu ni Muislamu. Wewe?
Kristo.
Mkristo. Unampenda Yesu?
Penda kabisa.
Ndio nani?
Yesu ndiyo mwokozi wangu, mwokozi wa maisha yangu.
Ndio mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Aha. Kwa hiyo Yesu ndiye atakayekuokoa wewe.
Ndiye aliyeniokoa mimi.
Amekuokoa na nini?
Ameniokoa mimi kwa kupeana maisha yake.
Kwa kupeana nini?
Maisha yake.
Kwa hiyo maisha yake ameyatoa kwa ajili yako.
Wacha nikuelezee kwa
Nieleze kabisa.
wakati ule ambapo siku za Musa,
Siku za Musa hizo,
watu walipokuwa wakitenda dhambi, walikuwa wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe kwa ondoleo za dhambi.
Kweli eh? Hebu subiri.
Lakini
Hebu subiri.
Unajua hapa hamna cha paukwa pakawa sahani ya mchele iza ya mwizi, hakuna hapa. Hayo maneno umeyatoa wapi?
Kwenye Biblia.
Andiko. Ala, wewe unauliza ati hapa.
Wakati wa kuangalia Biblia,
Unazungumza kitu toa.
wakati wa kuangalia Biblia ndio sina.
Aya, mshamuelewa eh? Mshamuelewa. Haya, endelea. Endelea sasa.
Mimi nimeokolewa pale ambapo Yesu mwenyewe anasema katika maandiko kwamba atakaye amini kupitia kwangu ameokolewa, na atakachokiomba kupitia kwangu Baba Mwenyezi Mungu atamjibu.
Atakayeomba kupitia kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kupitia kwa Yesu eh? Umesema ukweli ama ni urongo huo?
Ukweli kabisa.
Kwa hiyo wewe ukiomba unaelekea kwa Yesu.
Naelekea kwa Yesu.
Oh. Okay. Alafu Yesu anapeleka wapi?
Yesu apeleki. Maanake sisi tuamini kwamba Yesu ni Mungu.
Yaani unamaanisha ya kwamba unapofanya hivyo unamwabudu Yesu mwenyewe hasa. Kwa hiyo wewe unapoomba unamwelekea Yesu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unamwabudu Yesu wewe.
Namwabudu Yesu, maana ni Kristo kwa kupitia kwa Christ. That's why I'm called a Christian.
Okay. Namuuliza Yesu sasa. Yesu, kuna Mkristo hapa anasema nakuabudu kabisa kabisa. Wewe wasemaje wewe? Mpe huyo sasa. Sikiza balaa hapo. Mwalimu, upo shafika eh?
Na mwalimu. Iko mwalimu safika mwalimu.
15:15:7.
Inasema hivi.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo 15:7 inasema hivi. Inasema mwalimu. Enyi wanafiki.
Enyi wanafiki.
Ni vyema alivyotabiri Nabii Isaya kwa habari zenu.
Akisema nini Isaya?
Akisema watu hawa
Watu hawa
huniheshimu kwa midomo tu mwalimu.
Wananiheshimu tu kwa midomo pang'ang'a.
Ila mwalimu, mioyo yao iko mbali nami.
Ila iko mbali kabisa na Yesu. Endelea.
Nao watu kama hao mwalimu wananiabudu bure,
Niabudu mimi Yesu bure. Huyo ni Yesu.
wakifundisha mwalimu mafundisho yenu ya maagizo ya wanadamu.
Mafundisho ya nani? Hebu mpe ili kuonyesha wewe hata Yesu haumjui kabisa. Yesu yuko wapi?
Yesu
Yesu yuko wapi?
Mbinguni ananiandalia makao.
Nasema yuko wapi? Sijasema anaenda wapi, anaenda kuandaa Yuko mbinguni.
Mbinguni ananiandalia makao.
Atakuja.
Sasa
Atarudi eh? Ina maana Yesu kabla ya kuenda aliishi wapi?
Duniani.
Aliishi wapi?
Alikuwa duniani.
Hapa duniani hapa. Okay. Okay. Alafu wewe unamfuata Yesu?
Namfuata kabisa.
14:6 Yohana.
Inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Safi. Safi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Ila Hebu mpe. Yesu anasema ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hiyo ukifuata mafundisho ya Yesu ndio utafika kwa nani?
Kwa Baba.
Wewe unafuata?
Nafuata kabisa.
Unayafuata kwa nyumba gani?
Kwa nyumba ya Mungu.
Ipi?
Yangu.
Ipi?
Nafuata.
Ipi? Ipi? Nyumba ipi?
Ambayo ni kanisa.
Aha. Wewe unamfuata Yesu eh?
Namfuata kabisa.
Swali linakuja kwako.
Leta.
Andiko gani Yesu alikwenda kanisa? Sikize, mimi natoa kanzu saa hii, saa hii. Navaa msalaba wa kilo 50. Naburutwa mpaka kanisani, nitakuwa ni mfagiaji wa kanisa. Andiko Yesu alienda kanisa. Toa. Pastor yuko asante sana. Pastor njoo. Njoo. Habari gani mchungaji?
Nzuri.
Sasa mimi na hawa Waislamu wote tunakwenda kanisani leo. Wewe si ni Mkristo? Unakwenda kanisa.
Ndio.
Unamfuata Yesu.
Ndio.
Andiko gani Yesu alienda kanisa?
Mathayo 18:17.
Mtu asome. Tena mwalimu.
Inasema mwalimu.
Yesu ameingia kanisa. Wewe.
Inasema mwalimu. Na asipowasikiliza wao. Liambie kanisa.
Liambie nini?
Liambie kanisa.
Haya mpe. Ndio hiyo. Ndio hiyo eh?
Ndio.
Aha. Aliambia nini?
Kanisa.
Na mimi nimeuliza, umesikia swali yangu?
Nimeuliza wapi Yesu alienda wapi?
Si kanisa. Kanisa ni nini?
Anasema liambie nini?
Kanisa.
Kuliambia na kwenda vitu ngapi?
Kanisa ndiye Kristo.
Tena
Tunaongea kwa Kristo na kanisa.
Kumbe kanisa ndio. Sasa nyinyi mnaenda kwa nyumba kufanya nini kama Yesu ndio kanisa?
Mungu ni roho, hatumwabudu kwa manyumba.
Sasa hebu tufupishe, wewe na Biblia nani kweli?
Mimi na Biblia. Mimi nafuata roho, sifuata Biblia.
Oh! Takbir! Waislamu takbir! Takbir! Waislamu takbir!
Hebu subiri, subiri.
Kumbe wewe unafanya
Binadamu hawa ambao kwamba sote tumetoka kwa baba Adam na mama Hawa, kuwatangazia ya kwamba Uislamu ndio dini. Wao kama watakufa hali ile bila kuwa Waislamu, bila shaka itakuwa ni kwenda katika shimo la moto wa Jahannam. Si ni kweli Waislamu? Kwa hiyo baada ya kumaliza, wakati tunarudi hivi, tumepata ndugu yetu mgeni akasema yuko tayari kuwa Muislamu. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Yuko tayari kuwa Muislamu, ndio tukasema tumefika kwa sababu tumechelewa. Tukamwambia kwanza tusali aone ile sala ambayo tunasali, alafu ndio tukamwambia sasa tutakuonyesha vile mtu anaingia katika Uislamu. Kwa hiyo inshallah, naomba ndugu yangu, mashehe zangu msikae mbali. Mtu kama anakuwa Muislamu huwa anatamshwa jina, kwa sababu sisi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kullu mauladun yuladun ala fitrati lislam, kila anayezaliwa huwa anazaliwa akiwa Muislamu, lakini sasa wazazi wake wanakwenda kumbatiza, wanamweka kwenye maji, anatolewa katika mila ya Uislamu, anaingizwa kama Mkristo ama Myahudi ama dini nyingine. Sawa. Kwa hiyo unarejea katika dini ya Mungu, shanifahamu, ambayo ndio Uislamu. Shanifahamu. Na kuwa Muislamu ni maneno mawili tu, utatamka maneno mawili alafu tukuangalie jina zuri la Kiislamu tukupatie. Sawa. Haya, utarudia maneno nyuma yangu. Sawa. Haya, fanya hivi kidole yako. Sawa. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi wa Isa Rasulullahi wa laysa Isa ibnu Allahi. Tunayatafsiri haya maneno kwa lugha ya Kiswahili, sawa? Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa, yani Yesu, Jesus ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Nimekiri na kuamini. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya Uislamu, nife nikiwa Muislamu. Waislamu takbir! Hivyo ndio mtu anakuwa Muislamu. Sawa. Kilichobakia sasa ni matendo. Waislamu takbir! Mashaallah, mashaallah. Sawa. Karibu sana katika Uislamu. Je, ungependa jina gani zuri la Kiislamu? Ile umependa katika roho yako. Isa takbir! Allahu Akbar. Isa ndio wale ndugu zetu wanasema ndio Mungu. Sawa? Na sisi ni mtume wetu wa Mungu. Na katika Uislamu, Waislamu wote huwa ni ndugu. Kwa hiyo Isa nabii wa Mungu, lakini ndugu yetu Muislamu. Shafahamu? Karibu sana katika Uislamu. Waislamu takbir! Sawa.